Kwa majina naitwa Christina Kamili, ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa mashirika yanatoa huduma ya msaada wa kisheria nchini Tanzania. Kwa kifupi tunaitwa TANLAP. TANLAP ina taasisi zaidi ya 78 ambazo ziko katika mikoa mbalimbali. Sasa katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, sisi tukasema sasa ni vizuri tuje Mwanza tuzungumze na maafisa wa jeshi la polisi ambao wako katika madawati ya jinsia ambao wanashughulika na kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Lengo kubwa ni kujengeana uelewa juu ya ukatili wa kijinsia na namna gani sisi kama Watanzania kwa pamoja tupunguze na kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia nchini Tanzania. Katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya za utoaji wa huduma msaada wa kisheria, kumeonekana kuna kesi nyingi sana za ubakaji na ulawiti, hasa ubakaji kwa watoto wadogo, na ubakaji wenyewe unafanywa na ndugu wa karibu wa watoto wale. Kwa hiyo, kwa sababu maafisa wa polisi wa dawati wao ndo wanapokea zile kesi katika hatua za awali kabisa, tukaona ni vizuri tuzungumze nao ili kesi zile zisiharibike na watuhumiwa waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mimi naitwa Inspector wa Polisi Edward Charles Ndayambugwa, nafanya kazi ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza. Kwa leo tunafurahia sana kuwa sehemu ya hii semina inayoendeshwa na taasisi hii inayotoa huduma ya msaada wa kisheria, mafunzo yanayofanyika hapa ukumbi wa Loxitemo. Tumejifunza mambo mengi sana yanayo fanana au yenye ukaribu sana na utendaji wa shughuli zetu za kila siku kama maofisa wa jeshi la polisi tunaoshughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama. Tumejifunza mambo ambayo yatapelekea kuleta ufanisi katika utendaji wa shughuli zetu za kila siku.
Mimi kwa jina naitwa Hawa Rashidi, natoka dawati la jinsia wilaya Ilemela. Kwa siku hizi ya siku 16 kuhusiana na elimu ya kuhusiana na masuala ya ukatili, mimi nimejifunza mambo mengi sana katika siku hii ya leo. Nimejifunza juu ya kutoa elimu kwa ajili ya masuala ya watoto wanaobakwa, na pia nimejifunza juu ya kutoa elimu kwa wahanga wale ambao wanaweza kuhitaji msaada wa kisheria, ni wapi wanahitaji kupelekwa, masuala ya madai yaende wapi, masuala ya kwetu ya ukatili. Lakini pia kwa elimu hii ya leo ambayo mimi nimeipata, nimeshukuru vyema, nitaitumia vizuri katika ofisi yangu hii ya dawati kuwasaidia watoto ambao wanabakwa, wamama wanaopata matatizo ukatili wa kijinsia. Ninashukuru sana.
Leo sisi kama TAWLA tumeshirikiana na TANLAP, Tanzania Legal Aid Network Providers, kwa ajili ya kuwajengea uwezo maafisa wa polisi ambao tumechagua 22 kwa mkoa wa Mwanza katika kituo cha polisi Nyakato, kituo cha polisi mjini Central, kituo cha polisi Kirumba na kituo cha polisi Igogo. Tumeona tuwajengee uwezo kulingana na ongezeko la kesi za ukatili wa kijinsia ambazo zinaendelea kuibuka nyingi kwa kasi. So tumekuja kuwajengea uwezo ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na ile ongezeko la masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia hasa hasa kwenye masuala ya intimate partner violence ambao ni wenza kuwaua wenza wao, masuala ya ubakaji, masuala ya ulawiti. Polisi kwa ujumla wazitilie mkazo sana hizi kesi na zionekane kabisa kwamba watu wana kesi, kama mtu amekamatwa na ameshtakiwa na ushahidi umejitosheleza, basi mtu huyu apewe faini ambayo ni kubwa, ambayo inaweza ikadita watu wengine. Yani kudita tunamaanisha kwamba itawaogopesha watu wengine kuendelea kufanya masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.